Acha nikwambie msikilizaji wangu, maombi ya mtu mmoja anaitwa Danieli, maombi ya kubadili, maombi ya kufunga, ndani ya siku tu 21
Amina. Amen. Amen. Amen.
Amen.
zilileta matokeo ndani ya taifa la Israeli,
Amen.
Amina.
na watu wa Israeli Mungu akawatoa
Amen.
Amen.
kwenye mikono ya Farao.
Amen.
Amen.
Nasema utolewe ndani ya mikono ya Farao.
Amen.
Amina.
Nasema utolewe ndani ya mikono ya Farao.
Ndio.
Amen.
Farao magonjwa akuache kwa jina la Yesu.
Ndio.
Farao uchungu akuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Farao matatizo ya kuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ya kuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Biblia inasema mkiifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Amen.
Amina.
Kimbia kitabu cha Danieli, sikiliza kwa mara ya mwisho sasa. Twende pamoja. Danieli 9 mstari wa 2 na wa 3, afu kasoma wa 13.
Danieli
Danieli sura ile ya 9 mstari wa 2 na wa 3.
Danieli sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3 imeandikwa: katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Anasemaje?
Amen.
mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
Ndio.
Amen.
ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu,
Ndio.
Amen.
yaani miaka 70.
Ndio.
Mstari wa 3, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu
Ndio. Ndio.
Amen.
ili kutaka kwa maombi na dua
Ndio.
Amen.
pamoja na kufunga
Ndio.
Amen.
na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Ndio.
Amen.
Mstari wa 13
Ndio.
Amen.
imeandikwa:
Ndio.
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa,
Ndio.
Amen.
mabaya haya yote yametupata,
Ndio.
Amen.
lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu
Amen.
Ndio.
Amen.
atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msikilizaji, kama Danieli asingesimama, asingefunga,
Amen. Amen.
Amina.
asingeomba,
Amen.
Amen.
hawa watu wasingetoka utumwani.
Amina.
Amen.
Amina.
Nini kilifanya watoke utumwani?
Amen.
Amen.
Ni maombi yanayogeuza,
Amen.
Amina.
ni maombi ya kufunga na maombi yaliyobeba uso wa Bwana.
Amen. Amina.
Amen.
Msikilizaji, Mungu akubariki.
Amen.
Amina.
Wote mnaotuma meseji zenu naziona hapa,
Amen.
Amina.
tuko pamoja sana na Apostle Kapanga, ninaona kinachoendelea
Amina.
Amen.
Amen.
pale ulipo. Unaweza kutamka maneno machache pamoja na mimi.
Amina. Amen.
Baba Mungu, nakushukuru na kupa heshima na utukufu.
Asante Yesu.
Nguvu zako na uweza wako nazitembea katika nchi hii ya Tanzania na juu ya kila eneo na juu ya kila mkoa.
Uweza na mamlaka ni vyako Bwana. Tunakusifu katika jina lako.
Naomba Mungu juu ya wamama wa baba na juu ya vijana, ninaomba ujitukuze.
Asante Bwana, wewe Baba, tunakuinua kwa ajili ya mtumishi lako Baba, Mungu akutembelee
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni mwaminifu. Asante Bwana hata kwa wakati huu ambao umeipaza sauti juu ya msikilizaji huyu ambaye anasikia maneno yako matakatifu.
kwa ajili ya msikilizaji mmoja mmoja Baba, anasikia neno lako Baba siku ya leo, kawaguse, kawakumbuke Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Naomba Mungu sauti hii ikapige kelele, udongo ukasikie, hewa ikasikie, anga likasikie, bahari zote zikasikie, mioyo ya wanadamu wote ikasikie, nafsi zikasikie.
Wewe ni Mungu aliye hai, unayebadilisha utumwa na tafsiri ya mada.
Nikuamini Mungu uliye hai kwamba kusudi lako litasimama hata milele.
Mungu wa majeshi, Baba, ukasimame katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Nami nalisimamisha kusudi juu ya mwanadamu wa aina yoyote, Mungu na upate kumtetea kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kila utumwa uliosimama mbele ya huyu msikilizaji hautasimama.
Wote tuseme amen.
Jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Okay, asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno hili la siku ya hii leo. Naamini neno la Mungu haliji bure, bali huja kuyatimiza yale ambayo Mungu anatamani tuyafikie, na linamsogeza mtu mmoja hatua moja tena mbele zaidi ya kusonga mbele kiimani.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu ya muda, mtumishi wa Mungu, nakupa nafasi pia tupatie mawasiliano, tupatie eneo ambapo unahudumu, lakini tupatie na maelekezo mafupi.
Amen. Asante sana msikilizaji, asante sana mtangazaji wangu. Naitwa Apostle Jaidi Mwakapanga wa kanisa la Living Covenant International Church maarufu kama Kisima cha Uzima.
Amen.
Tuko pale Kishiri tunamtumikia Mungu.
Amen.
Ya moja ya jukumu ambalo Mungu amenipa ni kushughulika na vyanzo vya hali zinazowatesa wanadamu.
Amen.
Sishughuliki na matokeo, nashughulika na vyanzo. Hii roho Mungu aliiachilia nikiwa ndani ya gari na safiri. Kwa Mungu akanitokea akaniambia, Ndani ya huduma yako utakayotenda kazi utashughulika na vyanzo vya matatizo ya wanadamu.
Amen. Amina.
Na ndio maana unaniona nikiwa hapa ninaendelea kudili na vyanzo. Wakati watu wanalia, watu wanahangaika, mimi natafuta kinachosababisha watu wahangaike.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Na ndio maana unanisikia nikiwa nalalama sana na shetani.
Amina. Amina.
Simpendi shetani katika taifa letu, simpendi shetani katika kanisa lako, simpendi shetani katika familia yako, simpendi shetani hata kama ingekuwaje.
Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Msikilizaji, tuko pale na ibada, tuko pale na ibada sasa hivi saa 2 kamili ya kuna ibada ambayo inaendelea, maombi lisaa zima. Tuko pale, mashujaa wa Bwana wanaendelea kuongoza ibada ile, na bahati nzuri sana siku ya leo tuna ibada inayoitwa Sauti ya Wito.
Amina.
Sauti ya Wito.
Amina. Amen.
Yes, tuna ibada nzuri sana pale inaitwa Sauti ya Wito.
Amina.
Hivyo tunataka tumruhusu Mungu ndani ya mioyo atuite na atupeleke alikokusudia tuende.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Kwa bado Mungu anaendelea kuitika vipengele kwa vipengele.
Amina.
Msikilizaji, upande wowote, eneo lolote, ninakukaribisha sana ndani ya ibada hiyo.
Amina.
Wote mlioko ndani ya Mwanza ni ruksa kabisa kufika pale. Maombi na maombezi ni bure bila pesa, kwani Biblia inasema mmepewa bure, toweni bure.
Amina. Amen.
Maombi na maombezi ni bure bila pesa.
Amina.
Fika pale Kisima cha Uzima na wala usiwe na mashaka.
Amina.
Ungana na kusanyiko kubwa linaloendelea.
Amina.
Ibada zetu pia leo jioni tutakuwa na ibada ya mwanamke, wajibu wa mama na wajibu wa mtoto itaendelea pale.
Amina.
Kwa hiyo wewe unayetokea upande wowote, njoo pale Kishiri pale kwa Msuzu, kwa Msuzu, kituo cha kwa Msuzu pale ya vibao viwili.
Amina. Vibao viwili.
Asante sana, bao viwili pale.
Amen. Amina.
Ukifika hapo tunaiachilia namba ya maelekezo kutokea kwa Apostle Mshandete. Taja namba yako Apostle.
Namba yangu ni 0686301482.
Namba hiyo utaipiga wakati unataka kufika, na Apostle atakupokea yeye mwenyewe na atakufikisha pale panapotakiwa. Lakini kwa wale ambao mnanisikia mko nje ya mkoa, chukua namba hii kwa ajili ya maombezi saa 4 usiku, saa 4 usiku kuanzia Jumatatu na kuendelea.
Amina.
Nafanya maombezi kwenye simu, nafanya maombezi kwenye simu.
Amen.
Karibu. Chukua namba hii, andika 07 63 46 16 08. Lakini tunayo madhabahu nyingine angani ambayo inasema omba hadi tuone, inaongozwa na Apostle Edison. Hebu tutajie namba yako Apostle, omba hadi tuone. Ndio, tumia hapa.
Namba yangu ni 0657073169.
Amen. Mungu akubariki sana, asante sana mtangazaji.
Karibuni sana.
Okay, mimi nawashukuru sana na niwatakie ibada.